Nienda nguvoye thayu waku.
Vitu zingine unaona watu wako nazo,
Sindu imwe ukona andu menasyo,
unadhani ni kujifanya.
ukona no ta kwifanya.
Na nilikuambia jana, mambo ingine unaona inasumbua watu, hao sio kujifanya, wanajifanya.
Na ngutavisye yo ati maundu amwe ukona maithinia andu ti kwifanya mefanya.
Kuna maamuzi fulani ilifanyika,
Pe undu muna wekikie
na hiyo maamuzi walifanyiwa ndio inawatesa.
na maundu asu mekiwe nimo mamatesaa.
That's why nataka nikuombee,
Nicho kitumi ngutavya ngwenda kuvoya Ngai autethie,
Bwana akusaidie, Mungu wetu akuinue, Mungu wetu akutetee.
Ngai witu akukilie, Ngai witu autetee.
Nataka uinue mikono yako, inua mikono yako miwili.
Ndatuukilie moko maku, kilia moko maku we.
Wale watu wako nyuma kuja na huko mbele, wale watu wako huko nyuma kuja na huko nyuma.
Ndwame kuitina mume na kwitina ndwasumwe baitina muke kumbe.
Nataka nimuombee, nataka tuombe pamoja, nataka tuombe pamoja.
Nenda kumuvoye, ndatuvoye vamwe nenyu, ndatuvoye vamwe nenyu.
Ni kwa sababu kuna uwezo, ninasema kuna nguvu katika maombi, ninasema kuna nguvu, nasema kuna mabadiliko, nasema kuna mabadiliko ambayo inapatikana kwa maombi.
Nikwithiwa kwina vinya, kwina vinya mboyani, pe vinya, pe vinya, pe mabadiliko makwatikana ivinda ila waboyewa.
Inua mikono juu, nataka urudie nyuma yangu.
Kilia moko mako.
Nataka useme Bwana Yesu. Sema na sauti, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Bwana ukaniandike kwa kitabu ya uzima.
Bwana ukaniandike kwa kitabu ya uzima.
Bwana, nimeokoka.
Bwana, nimeokoka, naomba kutoka leo ukanifungue macho.
Naomba kutoka leo ukanifungue macho. Kwa muda mrefu nimekuwa nimefungwa macho.
Kwa muda mrefu nimekuwa nimefungwa macho, mbeleni nilikuwa ninaona, lakini macho ilipotea.
Mbeleni nilikuwa ninaona, lakini macho ilipotea. Naomba ukanifungue macho na ukanihakikishie, unitoe kwa hiyo kijiji hiyo ambayo ulitoa ule kijana, hiyo kijiji ambayo ni ya mateso, hiyo kijiji ambayo ni ya laana,
Naomba ikanifungue macho na ukanihakikishie, unitoe kwa hiyo kijiji ile ulitoa ule kijana, hiyo kijiji ya mateso, hiyo kijiji ambaye ni ya laana,
hiyo kijiji ambayo ni ya magonjwa,
hiyo kijiji ambaye ni ya laana,
hiyo kijiji ambayo ni ya kuonewa.
hiyo kijiji ambaye ni ya kuonewa.
Bwana ukanitoe, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Bwana ukanitoa, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Utakapotenda haya, sifa na shukrani zako
Utakapotenda haya, sifa na shukrani zako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Mfalme, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya mkutano wa jioni ya leo. Asante kwa sababu ya watu wako wanayechukua hatua, wale ambaye wamenisikiza. Nimewapatia ujumbe wako, na hiyo neno Bwana, ninaomba mfalme likamee ndani yao, likazae mara 30, mara 60 na 100 kwa 100. Kumbuka kila mmoja Bwana wetu wa mbinguni, na maisha yake ukaweze kuibadilisha. Ninajua kwa uhakika Bwana, unajua mfalme wa falme ile kitu ambaye inatesa watu. Ebeneza, ninaomba ukawatembelee, ni kwa maana wewe ni mwaminifu. Adonai, utakapotenda haya, sifa na shukrani zako katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tumpe Bwana sadaka ya makofi.